Bane, moja kati ya story ambayo sasa hivi kwenye mitandao mingi ya kijamii inazungumziwa ni kuhusiana na msimu mpya, nazungumzia msimu wa tatu wa series ambayo inafahamika kwa jina la Young African and Famous. Moja kati ya filamu ambayo imewachukua watu maarufu kutoka nchi tofauti tofauti. Mwakilishi wa Tanzania tunaye ni Diamond Platnumz, lakini pia Uganda yupo Zari, The Boss Raid, lakini pia Ghana kuna mwanadada kama Fantana. Of course wasanii list ni kubwa. Shakib yupo pia all the way from Uganda, although sasa hivi anaishi kipande cha South Africa. Namzungumzia mchumba wake Zari bana. So kwenye huu msimu huu hapa tunakumbuka msimu wa pili kuna moja kati ya clip ilikuwa ni maarufu sana kabla sijaingia msimu huu wa tatu ambao unaendelea. Kuna clip ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamuongelesha mrembo kutokea Ghana, namzungumzia Fantana, alikuwa anamuomba kisi. Umeikumbuka hiyo clip? Na Fantana akamwambia kiroho safi nini, basi sawa njoo ni kiss. Diamond akakisi naye kana kwamba watu wakasema okay. Na baada ya hapo waga kwenye hii series wakishafanya yale matukio yote huwaga wanakaa pamoja, wanaanza kuhadithiana, yani ilikuwaje ikawaje ikawaje ikawaje, unajua zile. So Diamond baadaye amekaa akaanza kuhadithia wakina Zari sasa washiriki wenzake, lakini pia kuna time ambayo inabidi akae mwenyewe aanze kuzungumzia matukio yalikuwa amekaa katika mfumo upi. I hope so unajua hiki kitu huwaga kinaendaga hivyo. Ni kipindi anasimulia kwamba labda kuna shot ilikuwepo kwenye ile series ilishutiwa siku ya nyuma, atakuja kuielezea kwamba hii siku bana ni kwa sababu nimetoka Misele kakutana na Fantana labda uko na Zari, kitu kama hiyo. I hope so tumeelewana, si ndio? Sasa Diamond Platnumz bana alienda akaelezea watu kuhusiana na ile kiss na watu wakabakia oh my god, like serious eh? Kumbe ulimuomba kabisa kiss, na akazungumzia kwamba yo Fantana lips zake yani ni kama nyama, yani alikuwa anahisi kama anatafuna nyama fulani hivi. Noma sana. Wabongo wengi walipenda, si unajua washabiki wa Platnumz tena. Hey, bana Simba unyama mwingi. Washabiki wa Bigi tena kwa kumjazaga. Bigi wewe flow vyovyote, si tuko na wewe, au sio? So mijazo ikawa mingi sana na maisha yakaendelea. Kumbuka kipindi hicho Diamond alikuwa akihusishwa na mahusiano na msanii wake, namzungumzia Zuchu bana, au sio? Watu wakaona kama Zuchu atakuja kumind sana nini, stories zikawa nyingi, sijajua kama alimind ama ilikuwaje, lakini maisha yaliendelea, au sio? Sasa msimu wa tatu huu hapa. Balaa lililomo humu ndani ni kwamba Diamond Platnumz baada ya lile kisi ambalo alimkisi Fantana kwenye msimu wa pili, msimu huu wa tatu Fantana anakuja na majibu kwamba Diamond amempa mimba Fantana kwamba ni mjamzito. Kitu ambacho kinampa stress sana Diamond Platnumz kwamba da imekuwaje, na inavyosadikika nimejaribu kuchunguza chunguza msimu wa pili baada ya ile kisi inasadikika kwamba Diamond alienda chumbani na Fantana, inasadikika lakini au sio, wakafanya yao Na ndio maana Fantana amekuja kwamba yo bane, yani kulikuwa na mahusiano fulani hivi kipindi ambacho Diamond alienda kushoot hii series ya Young African and Famous, mahusiano yao alikuwepo na amempa ujauzito. Na kuna moja kati ya clip ambayo ipo, Fantana alikuwa anamuuliza kwamba umekuwa na story nyingi sana kuhusiana na msanii wako anaitwa Somebody Z, akawa kama hamfahamu. Diamond akamwambia Zuchu, akamwambia hey, watu wanazungumza kwamba una date naye. Huwezi amini Diamond alimkataa Zuchu, akasema kwamba no, yule ni mfanyakazi wangu, kitu ambacho washabiki wa Zuchu of course hakukipenda kwa sababu ni majibu fulani hivi ya kikatili sana, na Zuchu amekuwa akizungumza mengi kuhusiana na Diamond, anawishi amuoe. Sasa kama ndo mume mtarajiwa anakuwa na kukataa mbele za watu, ni kitu ambacho da kwa upande fulani sio kizuri, yani ni kitu kinakata, au sio? Tuachane na hivyo bana. Tubakie pale pale kwamba baada ya tubakie kwenye series. Baada sasa ya Fantana kumwambia Diamond, Diamond kama alikuwa na mawazo, ikafikia hatua ya kwenda kusimulia sasa mbele ya kina Zari na watu wengine. Imefikia hatua hiyo, Zari ni kama alipata mshtuko kidogo, like what
This is the road we crave.
Mama yake mwingine na wakina Tifa huyu hapo anakuja. Kwa sababu kama Fantana ametangaza na ujauzito, si ndio? It means lazima atazaa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azae, kwa sababu hawezi kwenda kumtoa mtoto, sio jambo zuri. Hawezi kwenda kutoa ujauzito. Tumwombee mtoto aje, na mtoto akija Fantana lazima kuna kipindi atakutana na Zari, kwa sababu watataka kukutanisha familia ya Bwana Nasibu Juma, mtoto wa Tandale ambaye anasumbua hadi Ghana. Chibu, una Chibu, we na Chibu, ae na Chibu galo. Mshikaji wetu Dizedi kama anatuwakilisha vyema, na nimependa comment za watu wengi mitandaoni. Chibu unaumiza, Chibu unaangamiza, Chibu unafanya hivi. Watu wanapendaga hizi heka heka, wanakuambia huyu ndo Nasibu ambaye tunamjua Diamond Platnumz. So stories zimekuwa nyingi sana. Kwa upande wako, Zuchu angekuwa ni ndugu yako wa karibu, ungemshauri nini kulingana na hizi drama ambazo zinaendelea hapo? Na nimemwona juzi Zuchu yuko na Ayra Starr nini, wana bang kipande cha Zanzibar na ana enjoy maisha yake. Angekuwa ni dada yako, mtu wa karibu, rafiki yako Zuchu, sasa ungemshauri nini? Lakini pia Diamond kama msanii, lakini pia kama mtu ambaye ameonekana kwa muda mrefu sana akiwa na ukaribu na Zuchu, unamshauri nini? Unamwambia kwamba yo bane, kama vipi Zuchu abakie kama ambavyo unamuintroduce kwa watu, msanii tu wako, lakini kwenye mahusiano mkaushie, lakini kama vipi fresh tu, wewe ishi ambavyo unajisikia. Kwa sababu Diamond aliposti pia akaweza kuandikia watu, nimeona Talamata ameweza kubless na kusema kwamba okay, kumbe Diamond msanii mkubwa anaifahamu Jua Kali. Story ilikuwa hivi, nimekuanzia huko. Lamata ni producer wa Jua Kali na ndio mmiliki by the time. Sasa Diamond aliposti kuhusiana na matukio yote na kuandika kwamba bana yeda, hii kitu ichukulieni kama michezo mingine, kama Jua Kali tu, unajua zile, mimi nipo na naigiza kama mtu fulani hivi watoto. Kajielezea sana Bigi. Sema Bigi. Bigi ana stress, yuko overless. Vitu havikai, yuko overless. Stress ni za kutosha. Kaweza kuandika hivyo, ndo Lamata naye akaichukua akasema okay, kama Diamond anatambua mchango wa Jua Kali, basi ni kitu fulani hivi poa. So imekuwa fresh sana. Una mchango gani kuhusiana na huu mchongo wote ambao nimekusimulia? Je, Fantana sasa tutamkaribisha pande za Bongo kwa mama Nasibu. Mtoto mwenyewe ukimcheki bodi lake huyu hapo, Sajali nyingi kwa mtu ambaye amfahamu Fantana. Sasa mnamuona mdomo fulani hivi, ni classic. Unamuona atawezana na mama Chibude, Atawezana na Esma Platnumz. Familia fulani hivi ambayo imetokea Uswahilini, lakini ikaja ika prove wrong kwamba yo, we can live what we need to live, man, you know, nobody can touch us. Familia moja ambayo inakubalika sana kutokea pande za Bongo na ni familia yenye mastaa wakubwa sana. So wewe niambie tu, imekaaje hii kapo mpya? Mtoto tunaye hatuna? Tunaye. Shemeji tunaye hatuna? Timu Zuchu hatuna. Lazima maswali kama haya yawepo mzee. Wewe unashabikia tu upande ambao una feel. So stories zimekuwa hivyo, viumbea vya hapa na pale sio mbaya, ni suna tunaishi navyo. Hebu tutete humu ndani kumekaaje? Dondosha comment yako hapo chini. Big shout out. Ciao. Bye bye. Bye.